Mimi wamenituma. Mimi wamenituma tu, hata sihusiki kiivo. Watanzania wamenituma, wameniambia Wakenya mwache kulalamika, kujua Kiingereza sana sio everything. Na pia Wakenya Watanzania wakaambia tuwaambie Wakenya tunamtafuta aliye bondi ile nywele. Tuna request kama asiuawe, hiyo itakuwa ni adhabu kubwa sana. Lakini pia ifike sehemu jamani, Wakenya mkubali. Mkubali bwana wa Kenya, mnazoea Watanzania hawajasoma, Watanzania hawajui hichi, Watanzania hawajui that. Guess what? Watanzania wanajua umbea, wanajua kupiga mdomo, but guess what? Na umbea wetu. Na umbea wetu ukiangalia kichwani, yani na I don't wanna talk. I don't wanna talk. Na umbea wetu tunashukuru Mungu tuna ma hairstylist hatari. Na umbea wetu tuna wanaitwa nini wanaoshona? Ma designer.
Madesigner.
Tuna ma designer wanaweza wakasimamisha nchi wakaitetea nchi. Alafu tuna wakaka, tuna vijana ambao wanaweza wakatuheshimisha mataifa mbalimbali, nadhani mnaelewa. Sasa which is which? Kujua Kiingereza sio issue. Sawa, hatujui Kiingereza lakini Watanzania tunajua Kiingereza cha kuombea maji. The come the go the here here the here here. Wewe hujanielewa. Si umenielewa mrembo wangu? Sasa what is that? We are very sorry darling. Wamenituma, sio mimi. Sisi kama Watanzania tunawapenda sana Wakenya, we don't have any problem. You speak English, we can speak English also, we can communicate. Lakini ikija time ya kulipuka Kenya, we are sorry. Kipaimara tu. Angalia tu Watanzania sana ni wambea. Lakini kipaimara tu Mtanzania atakuja kwenye kipaimara kabandika kabo. Wewe kashona mshono wa nguva. Acha bana we.